Yes, start.
So mimi mtu ajongililia ama
Kila mtu.
So like tu,
Yeah, si tumekaa hapa kutoka asubuhi saa 4.
like As for me, nimetoka Garissa from 5.
Nimelipa school pass nusu. Na hadi wataki niingie shule.
Nimefika hapa Nairobi. Siwezi Mimi nimetoka So like wanataka tulipe fees yote 26 sijui k, lakini ukilipa nusu bado utaingia.
Na kwetu ni mbali. Kiseri we Mombasa.
Like so what's the point tukae nje tumelipa nusu?
Na tunalala kwa tumekaa nje.
Wengine mmebakisha hadi 4K.
Vipi wakati mmesikia hii mambo ya St. Anne's, mnaichukulia aje na ni hatua gani mtachukua?
Kwa majina naitwa Francis Awino. I'm the current president Bunge la Mwananchi. At the same time I'm the people's president. Saa zenye nilisikia hii maneno ya St. Anne's, nilisikia vibaya sana mimi kama mzazi mchanga mwenye ako na msichana. Kila mtu Nairobi mzima anajua eneo la Makadara venye linakuaga. This is an area yenye hauwezi achilia msichana nje kuanzia saa 1 usiku. The fact that head teacher wa St. Anne's ni mama na mama mwenye amekomaa, na ukiangalia rika yake kama kona watoto ni watoto wa rika yangu. Unaachilia watoto wasichana wakae nje hadi usiku saa 2 saa 3 ya usiku. It is very bad. This is an example of what is happening to this country. And I believe and I know utapata Kenya mzima kuna places zingine na kuna eneo lingine lenye lilishikwa na janga kama hili. Tunaambia wazazi hivi, education has been so expensive for we and the government knows that. Kama sasa hivi Wakenya wanakula from hand to mouth and we are appealing to the government so that we can avoid this issue. Maybe head teacher alitoka na stress zake kwa nyumba, ama iwe kuna kitu ili happen akaamua stress zake zote atamwagilia kwa watoto wachanga na kwa watoto wetu. Sisi tunaambia government arudishe education system kama ile enzi ya Kibaki. Primary school ikuwe bure, secondary school ikuwe bure na university ikuwe bure, so that we can avoid such things. Number two, education imekuwa expensive sana kwa Wakenya na kwa wazazi wetu. Wazazi wanauza mang'ombe huko, wengine wanauza lands huko, wengine wanakopakopa kila mahali. Sasa tunaambia serikali, acha wazazi wetu wa concentrate na venye watatulisha sisi, na nyinyi kama serikali mconcentrate pia na venye mtatupatia elimu. Ukiangalia hili janga la hapa St. Anne's, it is a very sad moment and we are appealing to the government. Tunawapatia 7 days. Kama hamtakuwa mmetoa Madam Muli na mmempatia compulsory relief within 7 days, itabidi tumemobilize our 17 constituencies, tukuje tupaka hapa tupige makelele hadi malilio ya wazazi na malilio ya Wakenya iweze kuangaliwa. Asanteni sana. Mungu abariki Kenya na Mungu abariki wote.